Nataka uelewe, mwenye dhambi hata hii, hata 1%, ikiwa hatopata msamaha Mwenyezi Mungu uko hatarini. Na hakuna ati ukiwa 50%, ukiwa 40%, hakuna hilo. Maili. Waswahili wamena msemo mzuri, haingii dhambi, haingii peponi asomaliza. Huwezi. Na Mwenyezi Mungu alitukua ahadi. Alitukua ahadi. Hatomtia peponi alostahiki kuingia peponi mpaka arudishe dhulma kwa alostahiki kuingia motoni. Sasa huyo ndio motoni, hataki kurudishiwa dhulma, natija yake nini? Sasa huyo ndio motoni, mathalan Firauni. Tunashaka kwamba motoni? Lakini ikiwa una dhulma ya Firauni, wewe ungii peponi mpaka umregeshee yule. Na yule tayari ilikuwa basi, au nipande yule mwenyewe kufungwa huyo, yeye mwenyewe ana makosa tele. Manake hapo si serikali za sasa, ukiwa mkwenda kushtakiwa na mtu mwenyewe ye mwenyewe makosa. Sasa tumsaidieni, ye mwenyewe lile nyewe jambazi, uuaji, sijui nyanyaza, makesi tele, achana naye huyo. Hata Firauni. Na wewe ilikuwa tayari wa kuingia peponi 100%, lakini kumbe una dhulma, huwezi kuingia mwanzo mpaka ihakikishwe. Sasa ile dhulma, nkula zibati, nkula bakora, ni kushikwa mashikio, muhimu utaadhibiwa. Na hakuna adhabu ndogo baba, hakuna adhabu ndogo. 1%, 0%, wewe uwe hakuna percent yoyote ya dhambi ndio utaingia. Sasa ukimwona mtu ameingia peponi na yeye alikuwa na madhambi, usinene madhambi alikuwa nayo madogo, sema amesamehewa. Lakini huwezi kuingia ukaingia mtu yani aingia peponi huwa ni 0 bin 0. Ungi mimi naingia na 50 tu, na niko na 20. Hebu ngoja niangalie ngapi dhambi zangu. Naona 20% tu. Ukisha kuingia kule, maana hisabu inakuwa suluhu bin suluhu. Lakini vipi itakuwa suluhu bin suluhu? Hapo ndipo kazi. Naam.
Assalamu alaikum.